Katika kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto, wananchi katika kijiji cha Dirifu kata ya Magamba wilaya ya Mpanda mkoani Katavi wamebainisha vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa watoto katika kijiji hicho. Wananchi hao wameyasema hayo katika mkutano wa mkuu wa wilaya ya Mpanda uliofanyika katika kijiji hicho cha Dirifu. Miongoni mwa mambo ambayo wameyasema ni pamoja na kuwatumikisha kazi watoto ambao walipaswa kuwa shuleni.
Hivi wanaoruhusiwa kusoma ni wa mjini tu, wa kijijini hawaruhusiwi kusoma. Kwa sababu mpaka nimesema hivyo, utakuta mtu ni mtumishi katika sekta fulani, yupo Dar es Salaam au yupo mkoani, mikoa hiyo ya juu ya kimaendeleo. Anatafuta mtu wa kazi, anapiga simu kijijini. Yaani binti wa kazi nyumbani anapiga simu kijijini. Na yule kule anayemtafuta huyo binti wa kazi ni yule mwenye rika la kusoma. Maana ukiangalia watumishi wengi wameajiri watu wenye umri mdogo. Yaani watumishi wengi walioko huko juu. Utakuta mtoto mwenye miaka 15 kachukuliwa kijijini, ambacho saa nyingine alishia darasa la 3 au la 4. Ndio nitaka niulize, wanaoruhusiwa kusoma ni wa mjini tu, wa kijijini haturuhusiwi?
Watoto chini ya umri wa miaka 18 kule wasikanyage mgodini, lakini tunapambana changamoto kubwa sana kuanzia huo mwaka mpaka leo hii. Mzazi anakuambiaje? Mtoto wangu namkataza asiende shuleni, asiende machimboni, atakuja kula nyumbani kwako.
Afisa ustawi wa jamii manispaa ya Mpanda Agness Bulaganya amewataka wazazi na walezi kuwalinda na kutenga muda wa kuwasikiliza watoto wao ili kujua changamoto zinazowakabili.
Shangaa mzazi unakuwa adui wa mtoto. Ni nani ambaye atamwambia mapito yake ya siku nzima? Kwa hiyo tutenge muda wetu hata ule mchache ambao tunaupata baada ya haso zetu za huku, si ndio? Yaani ukitoka shimoni kwanza waza mtoto. Kwa sababu hiki unachokitafuta utakuta kwamba umekipata lakini hakitumiki kama inavyotakiwa, kwa sababu mwisho wa siku kule unapomwacha mtoto tayari mambo yameshaharibika. Unatumia gharama kubwa kufanya nini? Kutatua tatizo alilokutana nalo. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Lakini mbali ya hapo, sisi wenyewe vijana, sisi wenyewe kina baba ndio tunaosababisha mimba kwa kina nani? Kwa watoto. Tunasababisha mimba kwa watoto. Mtoto ni mtu yeyote ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18. Huyo ni mtoto. Sijui kamuona amevaa amependeza, akiwa chini ya umri wa miaka 18, huyo ni mtoto, na unakuwa unachezea mlango wa nini? Wa jela. Tuwalinde, hata kama sio wa kwako uliyemzaa, bado una wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto yuko salama, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya mtoto.
Akizungumza na wananchi hao wa Dirifu, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuph amepiga marufuku vitendo vyote vya ukatili kwa watoto ikiwemo suala la ndoa za utotoni zinazopelekea mimba za utotoni pamoja na marufuku ya kuwafanyisha kazi watoto katika machimbo.
Kampeni ya kupinga hivi vitendo vya ukatili kwa watoto wetu, haswa watoto. Na vitendo hivi vya ukatili ni pamoja na mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ubakaji na ulawiti. Sasa huku kwenye machimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watoto wanafanya kazi kwenye maduara. Wapo watoto wanafanya kazi kwenye maduara. Matokeo yake watoto wetu wanabakwa sana, wanalawitiwa kwa sababu tumewawekea mazingira magumu. Wazazi wengine wanatuma watoto wakatafute kwa kuchimba. Wazazi wengine wanatuma watoto wakafanye biashara haramu ya kuuza miili yao ili wapate. Sasa natumia nafasi hii kupiga marufuku watoto chini ya miaka 18 kufanya kazi za uchimbaji. Mtoto anayetakiwa kuwa shuleni awe shuleni na awe darasani. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua na viongozi na nyinyi ni wachimbaji na hawa ni wadau wenu.
Duara litakalokutwa kuna mtoto chini ya miaka 18, sisi tutadili na huyo kiongozi wa duara, atuambie huyo mtoto anafanya nini kwenye hilo duara. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, hili lazima mlisimamie kwenye eneo lenu. Lakini atakapokutwa huyo mtoto, mzazi wake na mlezi wake lazima atuambie huyo mtoto ameenda kufanya nini huko. Mtoto atakayebainika kuwa ni mtoro anazunguka zunguka mtaani, tutaanza na mzazi wake. Na wazazi, msikubali watoto wawapande kichwani. Mtoto anakuwa na lugha anazungumza kuliko mzazi, hapana. Huku kwenye machimbo hatutaki kuona watoto. Wawe darasani, kama hayuko darasani awe eneo linalostahili. Na watu wazima wengine hawana hata uchungu. Huyu mtoto atambaka, atamlawiti. Huyu huyu. Hawa watu wazima wengine hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, hili jambo kama wako wengi basi litaleta mtikisiko na mutuvumilie. Lazima tuwe na sehemu ya kuanzia. Na mimi likileta mtikisiko ndo naotaka, kwa sababu tutaka ujumbe ufike huko kwamba moto umewaka wa kulinda watoto. Awe kiongozi, awe mzee wa kawaida, awe hivyo, awe ni kijana, umeoa mtoto nao utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni kosa, ni ubakaji. Watu wa ustawi wanajua vizuri kesi ambazo zinaweza zikawekwa hapo kumlinda. Hili lililosemwa hapa kwa uchungu kwamba watu wakubwa wanaoa watoto wadogo, na ikachukuliwa na mfano miaka 50, 60 anaoa mtoto wa miaka 12, 15, 16, bado tutashughulika na wewe. Hata kama huyo mtoto ana mwili, unamwona ana mwili, tutashughulika na wewe kwa sababu bado umri hauruhusu.
Siku za hivi karibuni waandishi wa habari za kupinga vitendo vya ukatili na masuala ya mazingira mkoani hapa walifika katika kijiji hicho cha Dirifu na kubaini uwepo wa vitendo vya ukatili kwa watoto ikiwemo kufanyishwa kazi katika machimbo yaliyopo katika kijiji hicho. Mimi ni Ana Milanzi.